Wa jioni Petro na Yohana walipokuwa wakienda hekaluni, katikati ya safari yao walipofika katika mlango wa kuingia hekaluni, walimkuta mtu mmoja ambaye amelala kwa muda mrefu na hakuweza kusimama, hata kama alikuwa kanisani, hata kama alikuwa kwenye milango ya kanisa. Na walipomuona aliwaomba fedha, lakini kulitokea neno la busara ya kwamba Petro na Yohana walisema, tulicho nacho ndicho tukupacho. Mwezi huu wa 11 tulicho nacho kama watumishi ndicho tunachokiachilia, na ni kile tulichokitoa kwako. Na ndipo yule mtu aliposimama akatembea tena, viungo vikatiwa nguvu, akasikia kutembea tena. Jioni ya leo ninakuona e Bwana ukiachilia watu wakitembea, hata kama walishindwa kuondoka na walikuweko kanisani na walikuweko eneo la ibada, lakini hawakutembea. Kwa neno lako e Bwana uachilie jambo la ajabu sana, biashara iliyokufa isimame na iweze kutembea tena, kazi zilizokufa zitokee. Mtu ambaye nafasi yake imezuiliwa iachiliwe kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndoa ambayo inapita wakati mgumu, tunaachilia neema hiyo Bwana itembee tena. Tulicho nacho ndicho tunachoachia, watu watembee tena katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako, asante kwa maombi na maombezi, asante kwa ushirika mtakatifu. Tunaiachilia kwako e Bwana, utuhudumie kwa uweza na nguvu. Wewe ni Mungu wetu tunayekuamini, tupokee sifa ni wewe e Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba, katika jina la Yesu tunaamini, amen. Katika jina la Yesu, asante Bwana, amen. Unaweza ukazima feni hiyo, mimi situmii feni mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Karibuni katika neno la Mungu jioni ya leo. Amen. Tunaendelea na conference yetu, na kwa taarifa yako, kama unachoka usichoke, kwa sababu kuanzia tena Ijumaa ijayo mpaka Jumapili tuna conference na tutakuwa na mhubiri kutoka Uganda. Amen. Na Ijumaa inayofuata tena tutakuwa na conference kwa siku tatu tena. Kwa hiyo kama unachoka utachoka wewe, lakini kuna jambo Bwana amezungumza na mimi, tulicho nacho ndicho tukupacho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kila kitu ambacho kimekuwekwa mazingira ya kanisa, umetumika miaka mingi, utoke hapo utembee tena. Inawezekana kila wakati umesikiliza neno, lakini mpaka utembee. Huu ni mwisho wa mwaka ambapo lazima tupandishe kiwango cha nguvu, kuvuka mipaka ya kawaida, twende kiwango kingine kama watumishi. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna bandika bandua, inawezekana mpaka mwezi wa 12 tarehe 25. Ni semina siku tatu tatu tu za mwisho wa wiki. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Ni msukumo wa ndani, wala sio kwamba nimepanga, ni msukumo wa ndani. Na kwa hiyo sifahamu Mungu anataka kuhudumia mtu gani. Inawezekana ni mmoja tu. Wakati mwingine watu walitupa, wakati Mungu anamtafuta Yona, walitupa vitu vingi kwenye bahari, lakini anatafuta nani? Basi hasara kubwa sana, lakini mtu mmoja ndiye anayetafuta. Jana tuliendelea na tulianza kupandisha kidogo wakati tulipoangalia ya kwamba wajibu wetu kama watumishi ni kumfanyia Mungu nini? Ibada. Bwana asifiwe sana. Tulipata nafasi ya kuangalia wajibu wetu kama watumishi ya kwamba ni kumfanyia Mungu ibada, na nilizungumza mambo machache yanayohusiana na ibada siku ya jana, ya kwamba kama Mkristo lazima ujitahidi kwa gharama yoyote, usikose katika ibada. Na tulianza sasa siku ya jana kuangalia mambo ya msingi yanayoleta umuhimu wa ibada. Amen. Mambo gani yanasababisha? Ni mambo, kwa nini ni muhimu mtu kuwepo kwenye ibada? Kwa nini ni muhimu mchungaji kusikia huu msukumo kufundisha watu kuhudhuria ibada, kuwepo kwenye ibada? Sikiliza, hili nilisikia jana usiku wakati ninawaza. Mafundisho haya hayahusiki na dhehebu langu, hayahusiki na Smart Generation, yanahusika na wewe kama kanisa. Amen. Kwa hiyo mahali popote ulipo, Lazima ufahamu unapaswa kufuata hizi sheria, iwe mchungaji huyo anasema au hasemi. Hizi ni taratibu za kimungu. Mimi sizungumzi taratibu za hapa, nazungumza taratibu za watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani uwe wapi uwe wapi, zinafanya kazi. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Nikasema ya kwanza, umuhimu wa kwanza, faida ya kwanza tunayopata kwa ajili ya ibada, tunajenga mahusiano binafsi na Mungu. Hiyo ndio tulianza nayo jana. Tunajenga mahusiano binafsi na Mungu. Na hapa narudia kukwambia, wakati unapookoka unasamehewa dhambi, unasikia vizuri kuokoka na kufanya nini? Ile hali inakupa burudani ya kuitwa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukawa upo lakini hauko ndani. Kadri unavyokaa na Mungu mara kwa mara ndivyo unavyokuwa unamfahamu. Ah, kumbe ni tofauti, kumbe ni tofauti. Baadaye unaweza ukaelewa mambo mengi sana. Haya mahusiano hayapatikani mahali popote. Mahusiano haya yanapatikana kwa mtu kuwepo ibadani, kutokuacha ibada. Na ni neno la Mungu na halibadiliki. Hata kama umesikiliza mtu mwingine, hizi ni standard for life. Yaani ni maneno ya Mungu yasiyobadilika. Ni kweli kila mtu anapaswa kuabudu, hata kama unapika, unaweza ukawa unaimba, unamwabudu Bwana, unanielewa vizuri, unaomba, unaweza ukawa mahali popote unaomba, unaweza kuwa kwenye gari unaomba, lakini nataka nikuhakikishie, lazima kama unataka kukua kwenye kiwango cha mtumishi, lazima uwepo mahali ambapo na wengine wamekusanyika. Haya maneno ya kudanganyana, nimeangalia kwenye TV, wahubiri ni wengi siku hizi. Mhubiri wa kwenye TV hasaidii kabisa mahusiano yako na Mungu, anasaidia kuweka kitu tunaita Kiingereza awareness, uelewa wa kawaida juu ya Mungu. Lakini hapa nyumbani mwa Bwana ambako iko madhabahu na yuko kuhani na wako na wapendwa wengine, tunajengana. Hatuishii tu, tunajengana hapa. Mwingine anakuja na tenzi za rohoni, mwingine anakuja na zaburi, mwingine anakuja na neno la maarifa. Kwa hiyo kama ukidanganyana na watu ukasema tunaangalia kwenye TV, nataka nikupe pole, sio standard ya mtumishi wa Bwana. Lazima uwepo. Tusiwe na watu waliokufa kiroho kanisani. Haleluya! Hii ni muhimu sana. Nikaanza kutoa sababu mambo ambayo kwa nini mahusiano hayatatakiwa. Nikasema tunapokuwa na mahusiano ya binafsi na Mungu tunajenga ushirika. Ukiwa kwenye TV unajenga ushirika na nani? Lazima uje hapa. Ukiwa hapa unajenga ushirika na Mungu, unajenga ushirika na kuhani na madhabahu, unajenga ushirika na mpendwa, lakini unajenga ushirika na mali zako kama zilivyoandikwa kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Ni muhimu sana kama Mkristo kuelewa, hata kama umeokoka miaka 20 iliyopita, hata mimi nimeokoka miaka mingi sana, lakini neno hili linapojaa kwangu kwa wingi nyumbani kwangu, naweza ukanikuta siku hizi nimekaa kimya, siongei muda mrefu. Ninajiuliza, hivi kweli Mungu, mimi si ninaenda, lakini nasikia tena lazima kukusanyika. Kuna ushirika mwingine haujaufikia, kuna viwango vingine vya ushirika wewe hauna, lazima tena uende. Kuna watu wengine Mungu amewaleta kanisani, wamepitia majaribu makubwa, hujayasikia hayo. Hebu nenda ukaone, ili ujue ya kwamba hapo ulipo Mungu amekuwezesha, ili ujue ya kwamba wewe hapo ulipo ni kwa mkono wa Bwana. Kama nikikaa nyumbani siwezi kuelewa hivyo vitu. Sikiliza neno la Bwana jioni ya leo. Lazima tukutanike kanisani ili tujenge ushirika. Amen. Ya pili ambayo tunaanza nayo leo, tunaanza na nyingine inaitwa kukua na kuhitimu katika umoja. Tunapojenga mahusiano binafsi na Mungu, tunapokuwa na mahusiano na Mungu, Tunapata kukua na kuhitimu. Hicho Kiswahili kinajulikana eti kukua na kuhitimu. Hiki nimekipata kama saa 7 saa 8 hivi mchana nilipokuwa nyumbani nimetulia. Bwana asifiwe sana. Maana mimi ni mhubiri wa semina, kwa hiyo ikifika saa 6:30 saa 7 nakwenda nyumbani kutulia kusikiliza kama kuna maelekezo mengine ya kimungu. Ndio utaratibu. Huwezi kuzurura wakati wewe una huduma kubwa ambayo ina mzigo mrefu ndani ya maisha yako. Amen, amen. Kwa hiyo hii nikapata hii pointi nyingine ikanijaa sana ya kwamba kumbe kwenye Biblia kuna kitu kinaitwa kuhitimu. Kuhitimu ni kama kumaliza, eti ya? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikawa najifunza hivi kuhitimu, tunahitimu vipi? Kumbe mwingine anahitimu chekechea, si ni sawa? Mwingine anahitimu la saba, mwingine anahitimu form 4, mwingine kumbe kuhitimu hakuishi. Kadri unavyofikia kiwango fulani unaendelea kwenda. Ndio nikajua ya kwamba kuwepo katika ibada, faida, umuhimu mwingine, tunajikuta tunakuwa na kuhitimu. Yaani kadri unavyokuwa unafika darasa fulani la hiyo elimu unahitimu. Amen. Jamani Bwana sifiwe. Jamani Bwana sifiwe. Na hii ni katika umoja. Kuhitimu, kukua na kuhitimu katika umoja. Aina ya kwanza ya umoja ambayo tunakuwa na kuhitimu ni ya kumjua Mungu. Kadri tunavyokutana ibadani, tunapata elimu, tunapata uelewa wa nguvu sana, na tunasikia kukua kutokea ndani. Usisahau hiyo point tulitaja jana na ni standard ya kwamba japo kuwa utu wetu wa nje, unaikumbuka hiyo, unachakaa, utu wetu wa ndani unafanya upya siku kwa siku. Na nilisema unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo ni wokovu kutoka nje kuja wapi? Ndani. Usisahau hii. Ukisikia mtu anasema mimi napenda Yesu, hiyo ni kutoka nje kuja wapi? Ndani. Ibada haitengenezi hiyo. Ibada inatengeneza kutoka ndani kwenda wapi? Nje. Hata watu wakikuona wenyewe kabla hujawaambia wanasema huyu tayari ni mwana maombi, huyu ni mwimbaji, huyu ni mtumishi, huyu kiwango kimebadilika, huyu maisha yamekubali. Kwa sababu mabadiliko ya ndani yana nguvu sana kuliko mabadiliko ya nje. Na kama unataka mabadiliko ya ndani, kupata umoja kutokea ndani, lazima ushiriki katika ibada. Maana hapo peke yake ndipo Mungu anatengeneza mahusiano yako ambayo yanaleta umoja ndani yake. Ya kwanza ni umoja wako na wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia wakati wote ya kwamba wewe na Mungu mpo pamoja. Ni tofauti sana kati ya ushirika na umoja. Ushirika ni mahusiano yanayozingatia mazingira. Umoja ni mahusiano yanayozingatia uhalisia. Sijui kama unaelewa neno la Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja eh? Uhalisia. Ndiyo maana mtu akioa mke wake au akiolewa na mume wake, anachotengeneza sio ushirika, anachotengeneza ni umoja. Sijui kama mnaelewa neno la Bwana hapo. Mnalazimika kuwa mwili mmoja. Yaani hapo hakuna kitu kingine kikubwa. Hata kama watu wangesema fulani mke wake anaroga, kama ulishakusikia, lakini kwa mume wake hajui kwamba mke wake anaroga. Umeelewa maana yake? Hawa ni kitu hiki. Hata kama huyo mwanaume harogi au huyo mwanamke harogi, lakini mwanamume huyo au mwanamke huyo hawana tofauti wowote. Maisha yao yamewekwa kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo kadri unavyokuja ibadani unafanyiwa upya mpaka watu wanapokuona, mpaka wewe unavyojisikia, unajisikia wewe na Mungu, wewe na Kristo, hakuna tofauti. Ndio pale neno la Mungu linasema Mungu atakuwa ndani yako na wewe ndani yake. Unaelewa vizuri eh? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajikuta uko ndani yake.
Mwimbaji yule ndiye akaimba sawa sawa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yuko hapo hapo, mnaye humo humo. Mateso, zile sufferings Kiingereza wanaita, yale maumivu makubwa yanayokuwa halisi ndani yako. Kama wewe una umoja wa kutosha na Mungu, maumivu yale anakuwa nayo yeye. Ndiyo maana mtu aliyeokoka hata wakati anakufa, kama yuko sawasawa na Mungu, ni kama analala usingizi, kwa sababu maumivu yake yanabebwa na yeye aliyeteswa na kuumizwa hapo kwanza. Jamani, Bwana Yesu asaidie sana. Jamani, Bwana asaidie sana. Lakini kuna kuwepo na umoja mwingine unaojengeka kwa sisi kuwepo hapa kanisani mara kwa mara. Ni umoja. Unajua, sikiliza niseme, nasikia hiki kitu tena. Kuna sikia nikwambie, mtu anaweza kawa na mahusiano na umoja na Mungu kabisa, mpaka watu wanajua yani huyo hana shida kabisa, lakini hana mahusiano na kuhani na madhabahu. Unamwelewa huyo mtu? Utamjua tu. Panga kazi yoyote kama kuhani, yeye hataki. Lakini huyo mtu ikifika muda wa kuomba, akiomba unasikia Mungu anajibu, unasikia vizuri. Akiomba huyo mtu unasikia kama neema ya Mungu ipo. Lakini huyu mtu ni kaidi kabisa kwa kiongozi. Kinachomsumbua hapa, yeye ana mahusiano na Mungu, lakini hana mahusiano na kuhani na madhabahu. Matatizo yake hapo huwa ni moja tu, hawezi kupokea mahitaji yake kutoka kwa Bwana. Watu wa namna hiyo ni maskini, kaangalie kuanzia leo, hawapokei chochote, kwa sababu jinsi ya kupokea, mwaminini Mungu, nani manabii, unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni formula ya kudumu.
Mwaminini Mungu mtathibitika, mwaminini watumishi wake nanyi mtafanikiwa.
Unasikia? Unamwamini Mungu utathibitika. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye ana umoja na Mungu amethibitika. Unaweza kumthibitisha huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mtu wa Mungu. Lakini kama haamini watumishi wake, kama haamini kuhani na manabii wake, anachokutokea hafanikiwi. Kwa hiyo lazima utengeneze umoja, sio tu na Mungu. Kiwango cha ibada kinakupeleka kwenye umoja pamoja na mtumishi wake. Haleluya! Sio lazima awe Batenga. Nazungumza mtumishi wa Mungu aliyeko kwenye zamu mahali ulipo. Maana wakati mwingine utasema kwamba anasema tu ili tumwamini yeye, achilia mbali hatusiponiamini mimi. Lakini lazima utengeneze matumizi ya kuamini makuhani, lazima uwe na uwezo wa kuamini madhabahu, lazima uwe hivyo ili ufanikiwe. Vinginevyo tutakuona kila kanisa, kila msikiti unaenda, lakini matokeo hayatokei kwa sababu wewe huna umoja wana makuhani. Bwana tusaidie sana. Jamani, Bwana tusaidie sana. Hakuna connection, mkono ule wa kuachia hakuna. Kwa hiyo lazima kama unavyokuja ibadani tunafaidika tena kwa kujengwa kumwamini kuhani. Kwa hiyo kama unavyokuja unasikia unampenda mchungaji Batenga, au sio? Unasikia kama vile kila unapokuja unasikia kama mchungaji ni mtu mzuri, kama na neema fulani. Kitendo kile kinakujengea umoja kati yako wewe na mimi. Kama mimi ninapokea maelekezo kutoka kwa Bwana kwa ajili yako, itakuwa rahisi wewe kuyapokea. Lakini kama imani yako, ile umoja wako, kukaa kwako katika kanisa hakuonyeshi mahusiano yoyote ya kiibada kati yako na kuhani, sahau kupokea. Sahau. Maana ndivyo neno linavyosema, waaminini manabii watumishi wake, ndipo mtakapofanikiwa. Kwa hiyo tunaweza tukawa na watu kanisani wamethibitika kuwa watu wa Mungu, wamethibitika kuwa watumishi wa Mungu, lakini hawana mafanikio kwa sababu umoja wao, kule kuhusiana kwao na Mungu kunaleta shida. Bwana Yesu asaidie sana.
Lakini umoja ule mwingine tunaopata tukiwa kanisani ni umoja kati yetu na sisi, yani sisi kwa sisi, unaitwa umoja wa roho, umoja kati yangu mimi na wewe. Kadri unavyokuwepo kanisani, kuna mambo yanatokea, unatamani fulani ana nafasi ya kukubeba kitu fulani ambacho wewe huwezi kukibeba. Kwa hiyo unalazimika kutengeneza bond, kutangaza kutengeneza muunganiko fulani ambao unakusaidia. Wale ambao wanaoimba kwaya wanakubaliana na mimi, kuna jinsi umoja wa huduma yenu ukikubali fulani akiwa anafanya kitu fulani, wala hujiulizi nini kitatokea, unajua kabisa atafanya vizuri. Hiyo haiwezi kutokea kama mwingine yuko huko na mwingine yuko huko, ni mpaka muwe pamoja kwa muda mrefu. Amen, amen. Jamani, amina. Jamani, amina. Wewe lazima utengeneze mazingira ya kuwa na umoja. Ukimwona Mkristo ana mambo yake binafsi, hapati nafasi ya kusalimia wengine, ya kuwaona, ya kuwafurahia wengine, ya kufurahia huduma za watu wengine, ya kufurahia mafanikio ya watu wengine, huyu anajitenga, na kujitenga ni kinyume cha kuwa pamoja. Lazima kutokee hiyo nafasi katika maisha yako. Ibada inatengeneza hiyo, inakufanya ukue kutoka hapo na kuhitimu kwenye hicho kitu. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Hata kama wewe unamwamini Mungu, wewe una umoja wa kutosha na Mungu, una umoja wa kutosha pia na kuhani, ni vizuri sana, lakini usisahau kuhani ni mtu huyu mmoja. Na kuhani Mungu hampi vitu vyote, ila anampa watu wote. Naelewa maana yake? Kuhani Mungu hampi vitu vyote, ila anampa watu wote, wenye uwezo, wasio na uwezo, wagonjwa na wazima, wanaoelewa na wasiofanyaje, wanapewa kuhani, ila Mungu hampi vitu vyote. Amen. Mimi hapa ni kuhani kwa zamu hii. Mungu hawezi kunipa vitu vyote. Nipige kinanda, nipige drum, nishike na besi. Wakati napiga besi, nawahi kwenye kinanda, nagonga drum. Baada ya hapo nakimbia kwenye mixer, napandisha. Unaelewa maana yake? Unaona matatizo yalivyoanzia hapa? Hamna kitu. Hamna kitu kinachoendelea hapa. Kwa hiyo mtu analipa watu, Mungu analipa watu. Mwingine anashika hapa, mwingine anashika wapi? Mwingine anafanya hili, mwingine anafanya hili. Sasa ili hivi vitu viwe na nguvu, lazima tuwe kwenye umoja, viwe vyetu wote. Amen. Vikiwa vya mtu mmoja mmoja navyo havina maana, lazima viwe vyetu wote. Ya mwisho kwenye umoja, unajikuta unakuwa na kuhitimu katika umoja juu ya wewe na vitu unavyomiliki. Mimi nataka nikwambie, mwaka mmoja nilienda Kenya, na tulipokuwa Kenya walinipeleka kwenye hoteli kubwa sana, na ile hoteli kwa sababu walikuwa ni wazungu, wanalipa tu, wao hawana shida, walikuwa wanalipa hela nyingi sana. Nakumbuka taarifa inasema tulikuwa tunalipiwa 189,000 kama na 89, 88 kwa chechi ya Kenya kwa usiku mmoja, na ulikuwa mwaka 2005, 2006. Unaweza ukaimagine hizo hela zilivyokuwa zinaharibika na zilivyokuwa zinaniuma. Si unanielewa eh? Maana 180,000 kulala, atakayefumba macho mimi, atakayejipanga kitandani mimi, halafu yeye anachukua 180,000 na ngapi? Na ni hela nyingi sana. Lakini wakati ninatoka nje, alikuwa mtu mmoja amekaa kwenye kiti kizuri, lakini havai viatu, yuko ni msafi tu, lakini hajavaa viatu, yuko pale nje. Baadaye nilimuuliza yule bwana, ai, hoteli nzuri sana bwana, tunakula chakula kizuri, maisha ni mazuri. Vipi bwana, hivi nani amejenga hii hoteli? Mwenye hoteli? Sawa.
Maana mwanzoni nilifikiri ni ya kigogo mmoja, tajiri mmoja mwenye uwezo. Sasa hamna, tajiri ni yule pale. Yupi? Hana kiatu. Mimi siwezi kuwa na ile hoteli halafu natembea bila viatu, lazima nipige kiatu kimoja kinakubali. Maana hoteli ni ghorofa mpaka wapi? Unapanda kwa lifti na kushuka. Halafu amekaa kinyonge kinyonge na mwili wenyewe hauonyeshi kama umefanikiwa. Sikiliza nikwambie, unaweza ukawa umekonda lakini umenawiri. Unanielewa vizuri eh? Yaani mwili haupo ila umefanyaje? Kamwili kanaeleweka. Lakini yule mwili hauendani na hoteli yetu tunayolala. Akasema hiyo tu ni ndogo, atalala humu, lakini haruhusiwi kulalia kitanda. Nikasema huyu chizi huyu, mimi ndo ningechonga kitanda kikubwa. Nini tatizo? Yeye mahusiano yake ya kiibada hayako kwa yule atoaye kwa uhuru, yako kwa yule anayeweka masharti. Kwa hiyo anapata masharti hata kama na mali, mali sio yake yeye, haina umoja na yeye. Mali na umoja na mwenye nayo yule mwingine, yeye ni mtu tu ambaye amewekwa kama lebo. Usiwe lebo kwenye mali zako. Nyewe wanawake, nasikia hii kitu kuambia. Nyewe wanawake mna vyombo nyumbani. Akija mchungaji ndio mnavitoa. Akija fulani ndio mnavitoa, lakini akiwepo mume wako havitoa. Kuanzia leo mvitoe kwa ajili ya familia yenu. Sema amen. Ni unafiki fulani hivi, nimetumia lugha hii. Yaani vinakaa kama mapambo. Akitokea mgeni ndio amefika ndio vinatolewa. Mimi nishakataa na mke wangu anajua. Naweza nikamwambia leo lisahani lile lingine ndio natumia. Lile ambalo mlimpea chakula askofu, na mimi wekeni viazi hapo hapo nile. Kwa sababu mimi nina umoja na mali zangu. Mimi sina masharti kwenye mali, kwenye vita alivyonipa Bwana. Mimi sina masharti.